Karibu sana mtazamaji wa Bongo Headlines. Jina langu naitwa Dickson George na tuko na Nasoro Yanga kuzungumza zile taarifa za kimichezo ambazo zinachukua nafasi. Nasoro Yanga, huko vizuri?
Mimi kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu nipo vizuri. Ukiona mimi nipo vizuri, basi ujue tajiri Bidadi Mbeya Chunya yupo vizuri. Ujue tajiri Bidadi hana shida. Tajiri Bidadi anaweza kuiongoza Simba kuliko Mo Dewji.
Maneno yako hayo.
Sio maneno yangu, nakwambia tajiri ana hela, anaweza akawapa Simba hela kuliko Mo Dewji.
Haya bwana Nasoro. Kwa taarifa sasa hivi ambazo zinachukua nafasi ni kupitia ule mkutano mkuu wa wekundu wa Msimbazi. Ukiwa kama mtani wa jadi, ukiwa kama Young Africans na jirani yako ndio huyo na ndio mwakilishi ambao mnawakilisha kimataifa kule kwenye CAF Champions League. Bwana, wanamtaja Jesusi ambaye alitajwa na Ally Kamwe kwamba yuko ndani ya Simba. Huyo Jesusi anatafutwa. Wengine wanasema Jesusi huenda ni Murtaza Ali Mangungu. Wengine wanasema huenda ni Try Again. Huyo Jesusi ni nani Nasoro?
Kwanza mimi sitaji majina ya watu. Mimi nasema jasusi bado yupo na jasusi ataendelea na mambo mengi ataendelea. She wangu, Simba ina shida. Simba kuona kufanya vizuri kwa karibuni hii sahau.
Nini?
Simba wanatafunana wenyewe kwa wenyewe ndani. Na pili, Simba wenyewe kwa wenyewe ndani ndio wanatoa siri nje, tunapata sisi watu wa Yanga. Kwa sababu sisi watu wa Yanga hatuwezi kupata siri ya ndani ya Simba, wanakaa wao kikao chao. Maana zidi hao wenyewe wanafanyaje? Wanatoa. Si ushaelewa? Na sisi tukipata tunafanya tunaongea. Hivyo she wangu usimuongelee Ally Kamwe tu. Kwa anatoa asili, huyo mtu asili nani? Hivyo mimi nikuulize swali. Hakuna klabu duniani mchezaji kafiwa anaenda kukaa miezi mitatu au anaenda kukaa wiki tatu.
Hapo unamzungumzia nani sasa Nasoro? Kibu D ama unamzungumzia yupi?
Na kuja Simba wachezaji wao 99% wamesajiliwa na watu, sio klabu.
Nasoro, hii nayo ni ya kijesusi?
Hii ya kijasusi na kugea ya ndani, hii ya ndani inakupa. Na kama mwana Simba yupo aje kubisha hii. Wachezaji wa Simba wengi wamesajiliwa na mtu mmoja mmoja binafsi.
Ndio kwamba wanasajiliwa na Fadlu Rahmani Davis pamoja na Mo Dewji.
Si kweli, ingekuwa hivyo hizi mechi mbili Kibu Denis angekuwepo. Kibu Denis tayari kashasetiwa na mtu.
Sisi tunajua amepatwa na matatizo, alifiwa na mzazi.
Muda gani mpaka leo? She wangu, Chama yupo Simba alifiwa na mkewe. Sio baba mzazi, alifiwa na mkewe. Mke anauma kuliko baba mzazi, kweli si kweli?
Wote wanauma.
Alikaa siku hizi mbili, ya tatu kaingia kambini. Mwamnyeto alikuwepo hapa, alifiwa na mkewe kweli? Alikaa siku hizi tatu. Ya nne wapi? Kambini. Kibu Denis tokea afiwe na babake leo wiki ngapi?
Juma kadhaa yashapita hatujamuona kwenye eneo la kiwanja.
Msiba babake ulikuwa wapi? Kigoma, Marekani?
Kigoma Tanzania.
Leo Kibu Denis yupo Kigoma, yupo Marekani? Jibu dogo tu. Kama sio mchezaji wa mtu, angekuwa mchezaji wa klabu Kibu Denis angekuwa kambini na hizi mechi mbili angecheza.
Yaani ile ya Petro angecheza.
Mechi ya Petro inachezwa, Kibu Denis kashafiwa na babake siku tano tayari zimepita, ambaye kitimu yoyote mchezaji anaruhusiwa kuingia kambini na kucheza mechi. Na kukumbusha Simba, Asmani Machupa kafiwa na babake asubuhi, jioni akaenda kucheza mechi ya Simba na Yanga na akaenda akafunga. Leo hii Simba tunaizungumzia, ndio maana nakwambia Simba hawawezi kutulia, kuna shida, kuna baadhi ya wachezaji wa watu. Leo hii Kibu Denis ana wiki ya tatu hajaingia kambini kwa Simba. Wewe umesikia kuna mwanachama yote analalamika? Wachezaji wa Simba wanasetiwa na baadhi ya watu wa Simba. Haiwezekani wachezaji unaenda kuwaweka kwenye kota moja. Simba wachezaji, kuna baadhi ya wachezaji wamewekwa katika apartment ya mtu. Huyo mtu ndo anawaseti wachezaji.
Yaani kuna baadhi ya wachezaji wanakaa kwenye apartment.
Kama kuna kiongozi wa Simba au shabiki wa Simba haje kulikataa hili. Kama hakuna wachezaji wa Simba wanakaa kwenye apartment ya mtu.
Soro, mbona unaenda unazidi kupiga kichwani?
Sio kupiga za ndani, sisi tunapata, tuna mtu wetu ndani.
Jesusi huyo.
Sisi tuna jasusi wetu ndani, ndio maana nakwambia haya mambo wewe unajua. Wewe ulikuwa unajua.
Mimi sijui bwana Nasoro.
Sasa ndio nakwambia. Na huyo jamaa na wachezaji Simba karibuni watano, na wote hao waangalia hawachezi chini ya kiwango. Hao wote wanacheza chini ya kiwango. Huyo mwamba anakuambia ndani ya Simba na wachezaji hao.
Yaani unataka kuniambia wanavyosema kwamba kuna watu wanasajili wachezaji wao ndani ya klabu.
Simba pale yupo huyo mtu anafanya hivyo.
Yupo mpaka leo Simba, na huyo mtu kasajili ya watu wachezaji wake yeye kawasajili.
Tulipokuwa tunaambiwa anasajili Fadlu pamoja na Mo, ilikuwa ni kiini macho.
Maneno bwana wewe. Hapa maneno mengi. Zichezwe ndo tusikie. Sasa hivi kinapofanyika vibaya ndo kunavuja, kila mtu anajua. Yaani sasa hivi kunavuja, kila mtu anafanyaje? Anajua. She wangu, haiwezekani eti mtu mnamchukia, alafu wale wachezaji mnaenda kuweka katika apartment yake. Lazima atakuzuluni. Yaani leo huyu mtu mnamchukia, alafu baadaye huyo mtu mnamchukia, sawa? Baadhi ya wachezaji kasajili yeye. Au unategemea hao wachezaji wataenda kucheza vizuri? Kama angekuwa Kibu Dennis asetiwi, saa hizi angekuwa kambini.
Na wanauliza swali, kama amesetiwa hivyo unavyosema wewe, huwa analipwa na nani? Na aliyemseti?
Na msetiji.
Sasa msetiji anazitoa hela hizo wapi?
Kama Kibu Dennis yupo kambini kwa Simba, mimi natembea uchi. Kama Kibu Dennis yupo kambini kwa Simba, mimi natembea uchi. Yaani timu huku inacheza, mchezaji yupo Marekani. Uliwahi kuona timu hiyo? Timu inataka inaenda kushindana? Hawa hawajaenda kushindana, hawa wameenda kuwakilisha. Kuna watu wanaenda kushindana, kuna watu wanaenda kuwakilisha. Simba mwaka huu wameenda kuwakilisha, hawajaenda kushindana. Haiwezekani mnaenda kushindana mnahujumiana wenyewe kwa wenyewe. Ila sisi hivi ndio tunavyopenda, tunaomba waendelee.
Lakini Nasoro, nimekuuliza swali kwamba analipwa na nani ndani ya Simba?
Aliyomsajili ndio anomlipa.
Na wale waliomsajili wanatoa hela wapi?
Sio wenyewe wana hela. Maana kuna mtu kasajili mchezaji huyo ana hela.
Na yeye ataingizaje hela hiyo kama yuko ye yuko nje ya Simba?
Babu, kuna watu wana hela hamna cha kufanyia. She wangu, kuna watu wana hela cha kufanyia hakuna. She wangu, nimekutajia kama mtu mmoja anaitwa Bidadi Mbeya Chunya, hana hela cha kutumia, hana. Hajui cha kutumia nini, ndio maana wewe anaweza kukuambia na sio chukua ndege panda, unaondoka tu kama wapo wengi nchi. Na ndio maana nilikuambia wachezaji wa Simba baadhi yao hawajasajiliwa na klabu, wamesajiliwa na mtu binafsi, ndio maana anafanyaje? Anawaseti. Leo chezeni chini ya kiwango, kesho chezeni juu ya kiwango. She wangu, mfano mdogo, kama sio hivyo Kibu Dennis. Kibu Dennis tokea afiwa na baba yake hii wiki ya tatu kambini hayupo. Baba akafiwa Kigoma, Kibu Dennis yupo Marekani. Wewe huoni kama mtu anasetiwa? Yaani wewe mwenye macho unaambiwa tazama. Wewe huoni? Au yupo kambini Kibu Dennis? Kama yupo kambini sasa hivi, Kibu Dennis mimi natembea uchi mpaka Kigoma, nguo zangu nashika yeye. Sasa hivi unavyotegemea timu inaenda kufanya vizuri?
Ona Soro, unataka kuniambia pale ndani ya Simba kufanya vizuri ni ngumu, maana ile nguvu moja haipo.
Hauwezi kufanya vizuri. Wachezaji watano ambaye first 11 ya Simba wanaanza wanakaa katika apartment ya mtu ambaye nyinyi mnamchukia. Haiwezekani ukaenda kufanya vizuri. Kwa hiyo mtu unamchukia, hiyo si apartment yake. Kwa hiyo anawaseti wachezaji. Kwa hiyo akiwaseti wachezaji unaenda kuwaona wachezaji wapo chini ya nini? Chini ya kiwango. Nimekuambia hawa wachezaji watano nakuzungumzia mimi wapo first 11. Sikutajii wachezaji gani. Nenda kaangalie Simba anavyocheza, kaangalie ukiona wachezaji wanacheza chini ya kiwango juu ndio wenyewe. Na kama kuna mwanachama wa Simba au kiongozi wa Simba anakuja kubisha hili, kama hakuna wachezaji wanakaa apartment moja, waje kusema bana apartment sio ya Simba.
Nasoro, mbona lawama nyingi sasa zinaenda kumwangukia Murtaza Ali Mangungu?
Mangungu anampaka matope tu babu. Wewe fikiri Mangungu ule mkutano kavunja yeye? Si kavunja tajiri nyuma? She wangu, mashabiki wa Simba na wanachama wa Simba kila siku nakwambia akili zao zimeganda, wewe unafikiri masiara. Zimeganda kama barafu. Katiba serikali wanavyotaka katiba ya Simba iende kufanana na ya Yanga. Katiba ya Yanga ndio wanasemaje? Wanatakiwa 49% wagawane matajiri watatu. Si ushaelewa? Wagawane matajiri watatu. Simba leo wana tajiri mmoja tayari washampa 49%. Sasa leo katiba iende kubadilishwa. Kama wewe tajiri utakubali?
Kwa Yanga pale kuna matajiri watatu.
Nakuja. Yanga mpaka sasa hivi katiba yao inaruhusu tajiri mwingine anaingia. Muda wote saa yote tajiri mwingine Yanga anafanyaje? Anaingia. Sio kama utajiri ndio milele. Katiba ya Yanga ipo hivyo. Sasa anakuuliza katiba ya Simba ilisema 49 kapewa mtu, kapewa Kanjibai. Sawa, 49 kagawana ni Kanjibai. Leo hii unaambiwa 49 iganye kwa watatu. Nakuuliza ungekuwa Kanjibai ungekubali?
Kwa hiyo Mangungu TV remote anayo mtu. Susha Mangungu TV remote anayo mtu, anaseti. Kwa hiyo Mangungu anasetiwa tu, fanya hivi fanya hivi. She wangu alikuwa mkwabi hapa anaiongoza Simba. Alinyooka hivi. Kanjibai alimwambiaje? Huyu anataka kuzamisha mtumbu ya fai. Wakamngoa. Kama Mangungu analalamika kwa nini Kanjibai asitoke huyu afai? Wewe wanachama muda wote wanamlalamikia Mangungu, umesikia Kanjibai kaongea Mangungu afai?
Sikika.
Kwa nini? Kwa hiyo maana yake Kanjibai ana manufaa anapata kwa Mangungu. Ila wanachama wa Simba akili zao zimeganda hawaoni hili. She wangu wanapopelekwa Simba Yanga huwezi kuwapeleka hivi. Sasa hizi kungekuwa tayari kusharibika. Wewe unaenda kusomewa mapato na matumizi unaambiwa milioni 300 yametumika kwa mambo mengine. Mambo gani yasiyotajwa? Maana Simba amesomewa mapato na matumizi, wameambiwa milioni 300 yametumika kwenye mambo mengine. Mambo gani yasiyotajwa? Maana yake watoto wa mjini wamechukua hela wamegawana. Sasa kuna mambo mengine yasiyojulikana. Kwa hiyo huwezi ukawa mkutano. Huyo yani ile pale wana Simba walienda kukutana wale pilau huku wanaangalia TV. Na akaamua baadaye wazime taa. Wakazima taa, kilichofanyika si hatujui.
Umeniambia hapa kuna baadhi ya wachezaji Simba ni wachezaji wa mtu, wamesajiliwa na mtu mwingine. Vipi kwa upande wa Young Africans? Hayo mambo yapo?
Sikiliza ngusimulio, wachezaji wa Yanga wanasajiliwa na tajiri. Susha leo, na ndio maana huwezi kusikia mchezaji wa Yanga anacheza chini ya kiwango makusudi. Mfano mdogo sema kugea. Wewe uliwahi kuona Mwamnyeto kafiwa na mkewe? Alikaa siku ngapi? Siku wiki hajamaliza akarudi kambini. Boka kafiwa na baba yake Kongo. Kweli si kweli? Kakaa siku ngapi Kongo? Si siku tatu. Sasa tuulize kama Kibu Denis sio mchezaji wa mtu. Mpaka leo wiki ya ngapi?
Juma Kataa Shakaka.
Leo inafika wiki ya tatu au ya nne. Na tena msiba umefanyika wapi? Kigoma. Kibu Denis yupo wapi? Yupo Marekani, ndio kwenye msiba. Si mchezaji wa mtu huyo? Angekuwa sio mchezaji wa mtu angefanya hivi? Simba kama kundi la wauni. Halipo kimpira. Ndio maana nikakwambia Simba mwaka huu wamekuja kuwakilisha, hawajaja kwenye mashindano. Mtu wetu anatokea password.
Jasusi.
Jasusi wetu anafanya kazi, si haya yote tunajua. Jasusi anafanya kazi. Jasusi endelea. Kuna mengi niletee.
Nasikia kwamba alimaliza salama mkutano na yeye.
Jasusi kwenye dua alikuwepo, jasusi kwenye mkutano alikuwepo, na wakati mzuri kwenye mkutano jasusi kamaliza salama naye katoka. Na kikao cha juzi usiku jasusi alikuwepo, kwa mwalimu Krismasi anaweza asile.
Pantev.
Nakwambia tena hii, nakwambia jasusi kanigia za ndani. Pangine Krismasi sawa, matatu asikuwepo. Mechi yake ya mwisho na Azam.
Huyu meneja.
Nakwambia mechi yake ya mwisho na Azam tarehe 7 Simba anacheza na Azam Benjamini. Ukiona sare au Simba kafa, matatu hayumo. Kaa naye utajua kuniambia nasoma bana, nakwambia jasusi ana kazi ndani hiyo. Hakuna anachokaa sisi tunakosa kujua. Krismasi 99% tuli naye.
Meneja mkuu.
99% hatuli naye. Asante sana.
Shukrani sana.